Okay, mtazamaji wa Mwambani TV, na hapa niko maeneo ya Changanyikeni, nimekuja kumtembelea mjumbe wa bodi ya timu ya Pamba ambaye pia alikuwaga meneja wa timu ya Simba. Lakini hapa tulipo tunaenda kuzungumzia mambo mbalimbali katika timu ya Pamba ambayo sasa hivi iko nafasi ya pili katika ile ligi ya FA. Na tunaona Pamba inafanya vizuri katika michuano mbalimbali wanaocheza mechi mbalimbali, wamekuwa wakifanya vizuri, wako nafasi ya pili, nafasi ya kwanza wakiongeza Ken Gold. Nakutana naye hapa kiongozi, habari za saizi?
Salama kabisa.
Tunaona hali sio mbaya Pamba.
Inshallah Mwenyezi Mungu anajalia na tunakwenda tunajikongoja.
Nafasi ya kwanza sio mbali sana na Ken Gold. Unaonaje ligi jinsi inavyokwenda msimu huu?
Kitu ambacho kinanipa moyo ni kwamba tumekuwa kwenye ligi takriban miaka 4 iliyopita. Tumekuwa kila mwaka ligi inaongeza ubora. Mwaka jana sio kama mwaka huu. Mwaka huu ukiangalia timu zilizopo katika ligi yetu ni timu bora. Niwaombe tu TFF wahakikishe kwamba wanaweka nguvu kule ili mpira uweze kuchezwa kama mpira, uishe uwanjani kama mpira, kusiwepo na mizengwe. Manake hiyo ndio njia rahisi ya kupata national team bora, kupata wachezaji bora, kwa sababu tunaanza kuwatengeneza kwenye first division, tunakwenda kwenye Premier League. Mchezaji anakuwa na experience, maanake huku amecheza takriban mechi 32, akienda ligi kuu vile vile mechi 32, ukizichanganya ni mechi 64 za ushindani, ukiondoa Azam, ukiondoa na friend match, unakuta coach akifanya selection ya national team anaweza kupata mchezaji bora kabisa kwa sababu atakuwa ameiva.
Kwa timu ya Pamba imekuwa ikitafuta kupanda ligi kuu, lakini huwa hatua za mwisho mwishoni kabisa inakuwa inachemka pale. Huwa tatizo linakuwa ni nini na mmejipangaje msimu huu mkahakikisha mnaweza mkabakia na mkapanda katika ligi kuu?
Chapter ya dhamani tumeifunga na hatuwezi kuiongelea matatizo yalitokea wapi, lakini kwa sasa tumejipanga. Mwenyekiti wetu wa Pamba mzee Kotecha ambaye ni naibu meya wa jiji la Mwanza, mkurugenzi wa jiji, sisi wenyewe wajumbe wa bodi ya Pamba pamoja na viongozi tumekaa na benchi la ufundi, tunatazama mechi hizo za mwisho ndani ya miaka 3 iliyopita kama fundisho kwetu. Kwa hiyo tunakwenda na tahadhari kubwa. Hatuwezi tukusema kwamba tunachukua tahadhari na lazima tutashinda. Tunasema tunachukua tahadhari ya kila jambo, hata lile dogo tunalifanya kubwa, ili mradi tupate matokeo.
Unawaambiaje sasa wana Mwanza ili kuweza kuibeba timu hii, wasiwachie tu viongozi ili waweze kuhakikisha wanaipigania pia?
Wana Mwanza wanaisaidia timu yao kupitia jiji, kwa sababu kodi zao ndio zinahudumia timu. Wao kitu ambacho kinatakiwa ni kuisapoti kwa kuingia uwanjani na hamasa na kuishangilia. Tayari wameshaichangia kupitia jiji, na mimi niwapongeze tu, nimpongeze mkurugenzi mpya, nimpongeze mkuu wa mkoa anayeondoka, na CPA Amos Makalla, comrade huyu. Kwa kweli mimi nimesema binafsi nina kitu cha kumpatia kama mdau mkubwa wa mpira ambaye najua matatizo ya mpira wa Mwanza. Nimehangaika na mpira wa Mwanza, lakini yeye alivyokuja kwa kweli akachukua viatu vyangu, akachukua akili yangu amini, aka practice, aka implement zile idea zangu, ndizo ambazo nilikuwa nikifikiria kwamba kuna siku akija mtu wa namna hii basi tutakwenda mbele kidogo. Kwa kweli wana Mwanza ni waombe kwa hasa sisi wapenzi wa mpira kokote walipo katika eneo lolote la mkoa wa Mwanza, kwa kweli kuwa kitu kimoja na kufikiri tufanye nini juu ya comrade huyu. Kwa kweli amefanya kazi kubwa na amerudisha Pamba katika ubora wake.
Na sasa hivi tukiangalia tulipoteza mechi mbili, tulitoa draw mechi mbili. Katika mpira hivyo vipo, tumeona Champions League watu wanacheza, wanatoa draw, wanashinda, lakini 100% imetokana na Comrade CPA Amos Makala. Kwa kweli tuna deni, na mimi binafsi nasema nitafanya kitu juu yake kwa sababu natambua matatizo yaliyoko katika uendeshaji wa mpira. Nimeendesha Pamba kwa miaka 3 na yajua, lakini yeye alivyokuja aliyavaa, na katika kipindi kifupi tumepata mafanikio makubwa, na ambayo sasa sisi ametuachia deni kubwa ambalo tunahitaji sasa kumwenzi kwa kuhakikisha hii timu inapanda daraja.
Nakumbuka Amos Makala alivyofika Mwanza alijaribu kuwaita viongozi, wachezaji na kuvunja yale makundi mbalimbali ambayo alikuwa anaikwamisha Pamba. Nafikiri hilo ni moja ya tatizo ambalo aliweza kuliondoa pale.
Ni kweli alifanikiwa, tuko pamoja kwa sasa, tunafanya kazi pamoja, hakuna makundi. Tunaangalia Pamba inapata ushindi.
Okay. Hayo ni ya Pamba tukimalizana. Jana kuna mechi zilipigwa za robo finali tukianzia Simba ambapo wewe uliweza kuwa meneja pale Simba na kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, lakini jana wameweza kutolewa kwa jumla mabao 3 hapa nyumbani, wamepigwa goli 1, kule wameenda kupigwa goli 2. Mchezo wa jana wewe binafsi umeutazamaje?
Kwanza niseme tu kwamba mimi nilikuwa mkurugenzi wa Simba na ndiye niliyofanya uchaguzi baada ya Simba kuwa katika matatizo makubwa kwa takriban miaka 5, kamati za muda zinaingia, wakina Michael Wambura, kina nani, wote walikuwa wanaingia pale. Lakini nilivyoingia mimi kwa kupitia mgongo wa baraza la wazee, waliniteua kwa kuwa mkurugenzi na ndio kama mwenyekiti wa club. Nilihakikisha kwamba Simba inafanya uchaguzi na Simba ikafanya uchaguzi, akapatikana Dalali, akapatikana na Kaduguda. Ndio uchaguzi wa kwanza uliokuwa ndio dira ya Simba mpaka sasa hivi tumekwenda kwenye mabadiliko. Lakini tulianzia pale kwa sababu Simba ilikuwa haitawaliki. Mimi nilifanya Simba ikatawalika na tukasonga mbele. Hiyo nikusaidie tu. Turudi kwenye mpira wa jana, tukianza na watani zetu Dar es Salaam Young Africans. Mimi ni muumini wa mpira na napenda kusema uwazi kwamba Dar es Salaam Young Africans ni watani zangu, tunataniana, lakini kwa kweli kwa mechi, kwa mchezo walioonyesha jana, mimi nasema na wahesabu Dar es Salaam Young Africans kwamba ndio walio qualify kwenda kucheza nusu fainali, kwa sababu ndani ya dakika 90 walipata goli na likakataliwa kwa mizengwe. Mamelodi ya Sundowns hawakupata goli, tulikwenda mpaka kwenye penalty shot out, lakini penalty sio matokeo. Penalty naamua nani aende na nani asiende. Kwa hiyo mchezo uliisha draw, Yanga wakiwa na goli moja waliodhulumiwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Dar es Salaam Young Africans na wamejitahidi, lakini wakija Tanzania hapa sisi tunawasubiri, tunalipa 5.
Kwa pira lile alilopiga na kujituma kwa wachezaji wa Yanga wanavyojituma, unafikiri Simba wana wachezaji wa kujitoa kiasi kile?
Umeona mpira sisi tulivyokuja kucheza mechi kuanzia saa 5, uliona mpira ulivyochezwa. Angalia ball possession, angalia ball possession ya Yanga. Yanga walikuwa na juhudi tu na Mungu aliyekuwa upande wao basi.
Okay, sasa nini unawaambia viongozi wa Simba ili waweze timu yao kuwa bora, kwa sababu mashabiki wengi na wanachama wamekuwa wakilalamika kwamba Simba haina wachezaji wazuri wa kuweza kuivusha kwenda katika nusu fainali. Wamekuwa kila siku wanaishia robo fainali.
Na sita kuzungumzia technical issues za Simba. Manake nikiongelea wachezaji, ubora wa wachezaji kama mshabiki sipaswi. Nikiongelea wachezaji wa Simba kama kiongozi wa mpira nadhani sipashwi. Wapo ambao wanatakiwa kutoa hayo maneno, lakini niseme tu kwamba Tunahitaji sisi sote kwa ujumla wetu kutengeneza timu bora ambayo tunakwenda kucheza mwakani Champions League, hata washindi vyovyote, lakini twende tukitambua kwamba tunafanya usajili huu sio kwa maana ya michezo ya ndani, kwa maana ya michezo ya nje. Tukiangalia wenzetu Dar es Salaam Young Africans wana kikosi ambacho leo ukimtoa huyu akabaki nje, ukimuingiza huyu anafanya kitu. Tumemwona Mkude alivyocheza kwa ubora wa hali ya juu kabisa, kiasi kwamba unashangaa Mkude alikuwa wapi. Hali kadhalika sisi kwenye timu yetu tuna wachezaji bora ambao wanalingana na Yanga. Nadhani ni jinsi tu ya kuwatumia, kuongeza wawili, watatu, wanne, tunakwenda mbele. Lakini nitoe tu rai kwa viongozi wa Simba kutokata tamaa, kwa sababu mpira ni mrefu sana. Sisi Pamba tumeshiriki mwaka wa 4 huyu, tunakosa pointi moja, tunacheza playoff, tunafungwa, tunatoka. Kwa hiyo na Simba nao wasikate tamaa. Wameenda sasa, hii ni mara ya tatu wanaingia robo finali. Lakini next year naamini tunaweza tukaenda nusu finali, kwa sababu tayari tumeshajifunza vya kutosha. Na naamini kupitia mfadhili wetu Mo, Try Again Mwangungu, hawa ndio viongozi wa Simba. Watulie, watengeneze timu, wasikilize vilio vya wana Simba wanasema nini, waende huko kwenye vilio vyao wafanyie kazi, watafanikiwa, kwa sababu timu hizi ni timu za watu. Unaposikia watu hawapigi kelele, timu sio ya kwao. Hakuna mtu anapiga kelele Azam imefanya vibaya, hakuna mtu anapiga kelele Prison imefanya vibaya. Lakini ukiwa Pamba unaona watu wanatukana kwenye mitandao juu ya Pamba. Kwa hiyo ni timu ya watu. Na Simba nao watu wakipiga kelele ni timu ya watu. Hali kadhalika hata Dar es Salaam Young Africans ikipiga kelele ni timu ya watu. Kwa hiyo wale watu lazima wasikilizwe.
Umeweza kusikiliza jinsi alivyokujulisha ni namna gani alivyoweza kuhudumu pale Simba akiwa kama mkurugenzi, na pia sasa hivi yuko Pamba kama mjumbe pale katika bodi, na amekuambia nini kifanyike Simba waweze kwenda mbele na Yanga wafanye nini. Kwa hiyo hayo ni machache umeyapata. Mimi naitwa Bryson Mbati, endelea kutazama Mwambani TV Online.